Ngoja ngoja ngoja. Kwanza Mbosso mimi namheshimu na nampenda, si ndio bwana eh? Nampenda, ni msanii mzuri, na haya matamasha hayapo kwa ajili ya kuharibu kazi za wasanii, si ndio bwana eh? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa hapa kusema kwamba huyu sio msanii, hapana. Ni msanii mzuri, msanii anayefanya vizuri. Ila sisi Yanga sasa tulimuona Mbosso anafaa kutumbuiza hapa Jangwani kwenye sherehe za ubingwa. Benjamin Mkapa tuna msanii wetu, siko anaelewa hali mzuri eh? Mbosso ni msanii mzuri, anafanya vizuri, msanii mkubwa, lakini kama Yanga tuliona ile sherehe ya ubingwa hapa Jangwani, Mbosso anaimudu, tukamleta, si aliimudu? Tunapokwenda Benjamin Mkapa tuna mtu wetu pale. Sasa wao kwenye kupapatika ndio sisi tuna mtu wetu shekhe, na tutamtangaza. Wewe vuta subra. Hii kupiga kichwani unajua iko mpaka kwenye burudani. Utakuja kuona tuna msanii ambaye kesho tutatoa kwanza listi ya kwanza za KM pale. Alafu siku ya Ijumaa, yaumu Jumaa, tutawatangazia sasa hivyo visiki vingine vya burudani. Ni international kaka, international standard. International standard. Kama hujawahi kuperform kwenye majukwaa haya ya nini inaitwa matuzo makubwa makubwa, matuzo makubwa makubwa ya muziki haya yanaitwaje? Sio Grammy Awards, M M nini? Nini BET sijui nini hayo, hujawahi kualikwa wewe kwenye matamasha makubwa labda ya kimpira, sijui AFCON, sijui World Cup, sijui CHAN, sijui wapi, hujawahi kote kualikwa huko. Ah, wewe kwenye A list ya Yanga hapo tutakupa. Hii ni international standard, tumekwenda juu shekhe. Tunataka mtu anayekuja pale awe na vitu vingi kwa ajili ya kuwaburudisha wasanii. Kwa hiyo Mbosso sisi haitufaa kwenye wiki, kwenye nini? Kwenye sherehe zetu za ubingwa. Na alifanya vizuri, hatumsemei vibaya, na kama ana muda pia tunamwalika za kiemu aje, tunajua aje. Lakini Benjamin Mkapa Yanga tayari na msanii wake, kwa sababu tamasha hili Yanga wameseti viwango hivyo va kina BET hivyo viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shughuli yake, akaburudani watu wengine, hatuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari.